Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kazi ya sanaa wakati wote duniani imekuwa na kazi mbili kubwa muhimu. Kazi ya kwanza kuelimisha, lakini kazi ya pili kuburudisha. Lakini ni ukweli usiopingika, kwa miaka ya hivi karibuni kazi ya sanaa imepata wajibu mwingine mpya, kuwa nyenzo ya kutengeneza ajira kwa vijana wake. Ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo kwamba kazi ya sanaa isiishie tu kuelimisha na kuburudisha, iwafanye wale wanaoelimisha na kuwaburudisha wengine kujipatia kipato chao na serikali iweze kupata kodi na hatimaye kujenga nchi yake. Hii ndiyo sekta inayoongoza kwa ukuaji kwenye sekta zote nchini. Na hii si kwa mujibu wa Wizara ya Utamaduni, ni kwa mujibu wa taarifa ya hali ya uchumi nchini tuliyoipitisha bungeni hivi karibuni. Hii ndiyo sekta ambayo imekuwa kwa asilimia 19, inazidi sekta nyingine zote kubwa, lakini mchango wake kwenye pato la taifa bado umebaki kuwa duni, ambao ni asilimia 0.3. Maana yake ni nini? Tunakuwa lakini hatuchangii zaidi. Nitoe wito kwa wizara kuweka mazingira mazuri kwa wasanii wetu, wakati wanakuwa basi na mchango wao uweze kuonekana ili taifa letu liweze kupata maendeleo. Pamoja na tofauti tunazoweza kuwa nazo ndani, tusikubali kudhalilisha utu wetu na utamaduni wetu kwa mgeni. Akitokea mgeni akataka kuona utamaduni na lugha yetu kuwa ni vitu duni na dhalili, kupitia kazi za sanaa tumuonyeshe tunaupenda utamaduni wetu na tunauishi. Tuonyeshe kuwa ni jambo tunalohitaji kulisafirisha kwenda nchi nyingine. Ninawaomba wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, wewe uwe daraja la kuwaunganisha wasanii na serikali kutekeleza kampeni hizi. Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuupa msukumo mfuko huu ili uweze kuwa na tija na kuwafanya vijana wetu wengi zaidi waweze kupata ajira. Nataka nimalizie kwa wasanii wote mlioko hapa. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niwaombe wasanii wote mliomo kwenye ukumbi huu, itumieni sanaa yenu kuwahimiza Watanzania kushiriki kwenye uchaguzi huo, kwa sababu utakuwa uchaguzi wa kuimarisha demokrasia ndani ya nchi yetu. Himizeni Watanzania kuchagua viongozi wanaofaa, watakaowaunganisha kwa makundi yao, watakaowafanya Watanzania wajione ni taifa moja lililo huru, badala ya kuwagawanya kwa misingi ya dini, makabila na maeneo wanayotokea. Tumieni sanaa zenu kuwatangazia Watanzania umuhimu wa kujiletea maendeleo kwa kufanya kazi, kupenda kufanya kazi mahali pao pa kazi, na kwamba kila mtu aliyepewa kazi iwe ndogo au kubwa, basi matokeo yaseme zaidi kuliko yeye kusema kwa mdomo.